Na mtazamaji, zimesalia dakika 3 zitimie saa 10 majira ya alasiri saa za Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN, ni kufahamisha yanayoibuka na kugonga vichwa vya habari. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Beresha Owiti anatafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Na tukianza, tuanze na taarifa hii kuu ambapo jaji wa mahakama ya mazingira na ardhi jijini Mombasa, Stephen Kibunja, ameagiza kukamatwa mara moja kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Philip Mainga baada ya kukaidi maagizo ya kufika mahakamani katika kesi ya mzozo wa ukodishaji wa kipande cha ardhi ya futi mraba 35,167 katika barabara ya Machakos jijini Mombasa. Wakili wa mlalamishi aliyekodisha kipande hicho cha ardhi Willis Oluga amesema ni sharti Inspekta Jenerali Mkuu wa Polisi Douglas Kanja amfikishe Mainga mbele ya mahakama hiyo. Kesi hiyo inahusisha uvunjaji wa mkataba wa miaka 9 kati ya shirika hilo na kampuni ya Jihani iliyopewa kandarasi hiyo inayogharimu kima cha shilingi zaidi ya milioni 4.8.
Against the Managing Director of Kenya Railways Corporation to be enforced and effected by the Inspector General. Background is that my client was given a lease by Kenya Railways Corporation, the premises located near railways station in Mombasa. Then, unfortunately, Kenya Railways attempted to terminate that lease and my client objected. After that, my client was forcefully evicted from the premises. They went to court and the judge ordered that Kenya Railways grants my client access so that my client can be able to enter the premises. That is the order that was disobeyed, and that is why we are where we are.
Na tukiachana na hayo.